الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسوله الذي شرفه الله بقوله: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ndugu Waislamu, baada ya kurejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii, yatosha kama Waislamu kurejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tumefika sehemu kama hii. Leo ni siku ya Ijumaa na ni siku ya kukumbushana yale ambayo Allah ametuamrisha tukumbushane, japokuwa kwa wiki tunakumbushana, lakini mambo kama haya siku ya Ijumaa huwa yanazidi. Kwa nini yazidi siku ya Ijumaa? Kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku ya Idi kwa Waislamu, na siku kama hii ndiyo siku ambayo Waislamu wengi zaidi huwa wanakuja katika sehemu kama hii kwa sababu ya kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nitachukua kwa dakika hizi chache nikumbushe yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha mimi niwakumbushe ndugu zangu Waislamu, na Allah atujalie ama ajalie kwa haya ambayo tutakwenda kukumbushana iwe ni kheri hapa duniani na kesho akhira. Leo nitazungumzia kidogo maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tangu kuzaliwa kwake mpaka kukua kwake mpaka mitihani ambayo imekwenda kumpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba Mtume amepitia makubwa, na Mtume maisha yake ilikuwa ni dhiki. Na ukisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekulia hali ya kuwa ni yatima. Mama alipomzaa, baada ya muda amekuwa mbali na mama yake, amekwenda kulelewa na Halimatu Saadiya kwa muda wa miaka 4. Miaka 4 kama hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbali na mama yake. Mama Halima amekwenda kumlea ndani ya miaka 4. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likatokea tukio la kupasuliwa kifua, na alipopasuliwa kifua Mama Halima aliweza kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamregesha kwa mama yake. Na Mtume baada ya kufikisha miaka 6 mama yake mzazi amekwenda kuondoka katika hii dunia. Ina maana kukulia kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekulia hali ya kuwa ni yatima. Sasa alipokuwa mkubwa, baada ya kufa mama yake alichukuliwa na babu yake Abdul Muttalib, amemchukua amemlea. Na Mtume baada ya kufikisha miaka 8 babu yake amekwenda kuondoka katika hii dunia, babu yake amekwenda kufariki. Na baada ya kufariki babu yake amekwenda kuchukuliwa na ammi yake Abu Talib. Abu Talib amekwenda kumchukua Mtume na akamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume amekulia hali ya kuwa yeye hana baba wala hana mama. Na kwa nini akulie hali hii? Na kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa?
Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku amekuja kutujuza Allah akisema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe Muhammad kukuleta duniani ila ama isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote, viumbe wote ambao wako duniani, basi wewe ni rehma kwa wao. Na maana Allah amemleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehma, na Mtume amekwenda kupigana. Mtume alikuwa na sikitiko juu ya umma wake, viumbe ambao wako duniani. Ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sikitiko na wao na alikuwa na huruma na wao, japokuwa katika maisha yake kuna mitihani mikubwa ambayo imekwenda kumpitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka amekwenda kuvunjwa meno yake ya mbele. Sababu ni nini? Kwa sababu Mtume anatupigania sisi. Sasa Mtume kile ambacho kwamba amekwenda kutufanyia, ni wajibu wetu kurejesha ihsani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waf'alul khaira la'allakum tuflihuna, ni kwamba nafanyeni khairi huwe na nyinyi mkafaulu. Tutakapofanya kheri, kheri aina yoyote ambayo tutakwenda kuifanya, basi sisi tutafaulu duniani na tutakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni wenye kufaulu. Nani ametuonyesha kufanya kheri kama hizi? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukitoa sadaka, usingelitoa sadaka lau si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukisema maneno mazuri, usingelisema maneno mazuri isipokuwa wewe unajua Mtume ametuambia tufanye mambo kama haya, kwa sababu mambo kama haya Mtume amekuja kutufanyia mambo haya, na Mtume amekuja kutuonyesha mambo kama haya tunapoyafanya, ama kheri kama hizi tunapozifanya, basi tunafaidika hapa duniani mpaka tutakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni wenye kufaidika. Sababu ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema kwamba hata kutia furaha kwa watu wa Mtume ama kwa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama Muislamu ambaye atatia furaha katika nyumba ya Waislamu, ina maana huyo amefanya kheri kubwa, na atakapoondoka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kulipa kwa ile kheri ambayo amekwenda kuifanya. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man adkhala ala ahli baitin min almuslimina sururan lam yarda Allahu lahu thawaban duna aljanna. Hii inatujulisha yeyote ambaye atatia furaha kwa watu wa Mtume ama kwa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu kama huyu Allah hatoridhia thawabu tu, isipokuwa mtu huyu itakuwa malipo yake ni pepo. Endapo utakwenda kutia furaha katika nyoyo za Waislamu ama kwa watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malipo yako itakuwa ni pepo. Vipi leo utakwenda kufanya yale ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo amekwenda kutuamrisha? Lao utafanya yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda kutuamrisha, basi wewe itakuwa ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Katika yale ambayo Mtume amekwenda kutufanyia, ni mambo gani ama ni malipo gani ambayo utamregeshea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia, baada ya kulelewa na ami yake Abu Talib kwa muda mrefu, Mpaka Mtume alikuja kuoa akawa na mke wake Khadija. Sasa ikawa Khadija wakati alipoolewa na Mtume, Khadija ilikuwa ni mwanamke ambaye ilikuwa akimpumbaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amemjali, kwa sababu yeye ni bwanake, na Khadija amekwenda kumsaidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka amekwenda kuondoka katika hii dunia, na ami yake amekwenda kumtetea na amemlinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka amekwenda kuondoka ami yake. Na mwaka kama huu ambao amekwenda kuondoka mke wake Khadija, na alipoondoka ami yake Abu Talib, Mtume alikuwa na huzuni nyingi sana. Mtume akikaa mahali ilikuwa anahuzunika, anafikiria kifo cha mke wake na ami yake, kwa sababu ndiye hawa watu wawili ndio watu ambao kwamba Mtume alikuwa akiwategemea. Khadija ilikuwa anampumbaza na Abu Talib ilikuwa na yeye amemhifadhi, ni kwamba anamlinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa watu wawili wamekuja kuondoka ndani ya mwaka mmoja. Khadija amekufa na ami yake baadaye akaja akafa. Mtume akawa na huzuni ndani ya mwaka kama huu. Sasa Mtume baada ya kuondokewa na watu ambao kwamba anawapenda, mwaka huu uliitwa Amul Huzni, ulikuwa umeitwa ni mwaka wenye huzuni. Kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa akihuzunika sana Mtume kwa sababu mke wake ameondoka, kwa sababu ami yake amekwenda kuondoka. Makureishi walipojua hawa wameondoka, yale mateso yamezidi, ikawa wanamtesa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kwenye sera tukisoma sera yasema kwamba lamma halaka Abu Talib, alipoangamia Abu Talib ama alipokufa Abu Talib, izdada adha Quraishi, yamezidi maudhi ya Makureishi. Ami yake Abu Talib alipokufa, yale mateso ya Makureishi yamezidi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanamfanyia maudhi kwa sababu wanajua ami yake amekwenda kuondoka. Ami yake alikuwa akimtetea. Sasa ami yake ikiwa amekufa ameondoka, wanaona hakuna mwenye kumtetea. Sasa katika viumbe ami yake amekwenda kuondoka, ikawa yale maudhi ambayo ilikuwa wakimuudhi Mtume wamekwenda kuzidisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume alipoona maudhi yamekwenda kuzidi, fakharaja sallallahu alaihi wasallam ila Taifi. Mtume alipoona yale maudhi ya Makureishi yamezidi kwake yeye, akachukua uamuzi wa kutoka kwenda Taif. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamua kutoka, akatoka, ikawa kaenda Taif. Lengo la kutoka kwenda Taif, yaltamisu nusrata min Thaqifi, atafuta nusra hapo Thaqif. Ni kwamba anatafuta nusra. Lengo la kutoka huku aende Taif kwa sababu Mtume anatafuta nusra, amekwenda hapo Thaqif kwa watu kama hawa ili waweze kwamba wawe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warajaa an yu'minu bihi, na Mtume alitarajia hawa watu watamwamini. Mtume lengo la kwenda Taif alienda anatafuta nusra, ile nusra ambayo Mtume alitarajia kwa watu wa Taif. Alipoenda ni kwamba yeye ameenda anatafuta nusra na anatarajia hawa watu wa Taif baada ya kumwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakwenda kumwamini. Mtume alipotoka hapo, alipoenda Taif, falaqiyahu minhum anaun wa sabbun wa dharbun. Mtume alipoenda Taif ikabidi amepata kutoka kwa watu hawa shida, matusi Na kupigwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikimbia kwa Makureishi, maudhi ambayo wanamuudhi. Alikimbia, alikwenda Taif, lengo la kwenda Taif apate nusra, lakini baada ya kwenda sehemu kama hiyo, watu wa Taif wakamuudhi Mtume na wakamtukana Mtume na wakampiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile nusra ambayo alitarajia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekwenda kukosekana kwa watu kama hawa. Watu kama hawa lao wangefanya kheri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kheri ambayo kwamba wangeweza kufanya ni pale Mtume alipoenda wangeliweza kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa hawa watu wameteremshwa ama ni kwamba wamepata kheri kubwa zaidi ya kuteremshwa na kuja nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kinyume chake watu wa Taif walikwenda kumpiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile kheri ambayo ilikuwa ipatikaniwe kwa wao ni kwamba ikakosekaniwa, na imesemekana baada ya kumpiga Jibril na baadhi ya malaika, kwa sababu watu wa Taif walimpiga Mtume na huku wanamtukana mpaka walikwenda kupasua mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile damu katika miguu ya Bwana Mtume ikawa inatirizika, ni kwamba inatoka. Jibril ni kwamba ameshuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku akimwambia Mtume, Mola wako anakupisha salamu, nasema ya Muhammad, chochote ambacho utatwambia tuwafanyie watu hawa tutawafanyia. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwapiza watu kama hawa, hakuweza kuwaamrisha malaika wawaangamize wala wawafanyie kitu chochote. Mwisho wake Mtume anasema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi, wasamehe watu wangu, hakika hawa hawajui wanachokifanya, wala hawanitambui mimi, hawanijui mimi ni nani. Ya Rabbi, nakuomba wasamehe watu wa Taif. Watu wa Taif wamekwenda kupata nusra, wamekwenda kupata msamaha utokao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walimfanya ni adui, lakini kumbe yule ambaye wamemfanya kwamba ni adui si adui, bali ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni kiumbe ambaye ilikuwa anawatakia mazuri, ni kwamba anawapenda, lakini kwa sababu wao hawamjui na wakaona kwamba walikuwa wana uadui, wamekwenda kumfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo kama haya. Lakini Mtume kwa mambo yote amekwenda kuwasamehe watu wa Taif. Kwa hiyo Mtume baada ya kutoka hapo, faada ila Makkata, Mtume ikabidi arudi tena Makka, maa maulahu Zaidin, pamoja maulahu, pamoja na rafiki yake nani? Zaidi, kipenzi chake Zaidi, kwa sababu alikuwa na Zaidi, na Zaidi wakati Mtume ilikuwa akipigwa mawe, Zaidi ilikuwa akikinga yale mawe yale, kumkinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale mawe yasiweze kumpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaidi amepata shida safari kama hii, kabidi Mtume amchukue rafiki yake Zaid warudi katika mji wa Makka. Lakini hapa katikati, wakati wanarudi kwenda Makka, wa aslama aljinnu inda audatihi min at-Taifi. Safari hii alipotoka Taifi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelekea mji wa Makka, anarudi, ni kwamba majini wamekwenda kuslimu, majini wamekwenda kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati alipotoka Taif anaelekea Makka, majini wamekwenda kuslimu, wamekwenda kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, wanadamu wamekwenda kumpiga mawe Bwana Mtume, lakini majini wamekwenda kuchukua uamuzi wa kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Viumbe ambao sisi hatuwaoni lakini wao wanatuona, wamekwenda kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali hii ni hali ambayo kwa mwenye kilima cha akili ama Ukamdharau mtu, lakini yule mtu ambaye unamdharau, kuna baadhi ambao wao watamchukulia kwamba ni mtu ambaye ni muhimu kwao, wewe ukimdharau, lakini kuna wengine ambao watamfanya yeye ni mtu mtukufu ama ni mtu bora kwa wao, kwa sababu watu wa Taif wao ni kwamba wamemdharau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini majini walimfanya mtume kuwa ni bora kwa wao. Wamekwenda kupiga shahada na wamekwenda kusilimu, wakamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kutoka Taif, angalia namna Makureish wale makafiri ilikuwa akitoa maneno, ilikuwa akieleza. Mwenyezi Mungu alipoeleza, aya ni ndefu, lakini tutachukulia sehemu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza haya maneno ya hawa watu, waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Kwa nini Mola, kwa nini hii Qur'ani isingeliteremshwa juu ya mtu mkubwa katika miji miwili mikubwa? Allah anawaelezea watu kama hawa, yani hawa Makureish wanasema kwa nini hii Qur'ani isingeliteremshwa kwa mtu mkubwa zaidi kutokamana na miji miwili hii, kutokamana na miji hii miwili ama katika miji miwili hii mikubwa. Miji iliyotajwa ilikuwa ni mji wa Taif na mji wa Makka. Wale ambao walikuwepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makureshi wakatoa maneno kama haya: hii Qur'ani ingeliteremshwa kwa mtu mkubwa zaidi. Yaani wao walitarajia hii Qur'ani ingeliteremshwa kwa mtu ambaye ni mkubwa, tena mtu kama huyu iwe ni mtu ambaye anatoka katika mji wa Makka ama ni mtu ambaye anatoka katika mji wa Taif. Na katika mji wa Makka, japokuwa wapokezi ni kwamba wametaja watu tofauti tofauti, lakini wanasema katika mji wa Makka ilikuwa anakusudia Al-Walid bin al-Mughira al-Qurashi. Wanasema hii Qur'ani ingeliteremshwa jua huyu Al-Walid. Qur'ani hii basi ingeliteremshwa kwa Walid. Kwa nini Qur'ani hii basi iteremshwa kwa Muhammad? Kwa sababu Muhammad ni kiumbe ambaye ni mtu ambaye kwamba ni maskini, ni mtu ambaye hajiwezi. Maneno yao wao wakifikiria kwamba Qur'ani ni kwamba ingeliteremshwa kwa mtu ambaye ni mkubwa, mtu ambaye ana uwezo. Sasa wanatoa hiyo Qur'ani bwana, ingeliteremshwa kwa mtu ambaye ni mkubwa katika hii miji miwili, wakikusudia Al-Walid bin al-Mughira al-Qurashi, kwamba walitarajia hii Qur'ani ingeliteremshwa kwa mtu kama huyu. Maneno yao haya. Na katika mji wa Taif walikusudia Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi, ni kwamba walikusudia hii Qur'ani ingeliteremshwa kwa mtu kama huyu, lakini haikuteremshwa kwa mtu kama huyu, imeteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola akawajibu, ahum yaqsimuna rahmata rabbika, kwani wao ndio wanaogawanya rehma ya Mola wako mlezi? Wao ndio wanaogawanya rehma ya Mola, wao ndio wanapanga kwamba Qur'ani iteremshwe kwa wanaompenda, kwa yule ambaye wanampenda, wao ndio wanagawanya hii rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wao ndio wanaogawanya rehma ya Mola wako? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumegawanya kwa wao maisha yao katika maisha ya dunia. Sisi tushawagawanyia hawa, na sisi tushahukumu, na sisi tunafanya kila ambacho kwamba sisi twakijua. Ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anaeleza mambo kama haya akiwaambia kwamba sisi ndio ambao kwamba twagawanya mambo kama haya, na nyinyi hamwezi mkagawanya kwa rehema ya Mola wako kile ambacho kwamba nyinyi mkitaka.
Mola Subhanahu wa Ta'ala amewajibu maneno kama haya Makureishi wa mji wa Makka, watu ambao kwamba hawamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, walipotoa maneno kama haya, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuwajibu. Ndugu zangu Waislamu, hali kama hii ni mazingatio kwa yule ambaye ana kipima cha akili. Haya mabaya ambayo wamekwenda kumfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote hawa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpaka hivi sasa, yeyote ambaye atamfanyia mabaya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaamua kurudi nyuma kutaka toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumsamehe. Mola, tabia ya mtume haifananishi na tabia ya mtu aina yoyote, na ndio maana waliomkosea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote ambao wamemkosea, Allah ameleta aya moja akasema, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lao watakujilia wewe Muhammad, na wakati walipozidhulumu nafsi zao, lao watakujilia wewe wamuombe msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na awaombe msamaha wao mtume, wangelimpata Mwenyezi Mungu tawaban, ni mwingi wa kutumini, mwingi wa kukubali toba, rahima, mwenye rehma, mwenye sikitiko. Lau watu kama hawa ambao wamekwenda kumkosea mtume, watu ambao kwamba wamekwenda kuzidhulumu nafsi zao, lau wataamua kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awaombe msamaha kwa Allah, au lau wataamua kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wangelimpata Allah, Mwenyezi Mungu angeliwasamehe watu kama hawa. Hakuna yeyote ambaye atamkosea Mola subhanahu wa ta'ala na akamkosea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaamua kurudi nyuma kutaka toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija nyuma ama ukirudi ukitaka toba kwa Allah, Mwenyezi Mungu anakusamehe, kwa sababu sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwasamehe waja wake pale wanapotaka msamaha utokao kwake yeye. Mola subhanahu wa ta'ala anawasamehe waja kama hao. Ni wangapi ambao wanamkosea Mola subhanahu wa ta'ala? Wanamkosea makosa ambayo baadhi tunaojua haya ni makosa watu wamemkosea Allah, na kuna makosa ambayo wanayafanya kwa siri, lakini Mola anayajua, lakini wanaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola zile toba zao anazikubali, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake. Ndugu Waislamu, nimesema nitaeleza machache. Lengo la kueleza mambo kama haya ni kueleza kidogo machache yale ambayo yamekwenda kumpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, na yaliyompata mtume ni watu wa Taif kumfanyia mabaya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo Bwana Mtume ametufanya sisi tumekuwa Waislamu, leo sisi ni Waislamu, basi ni ihsani gani ambayo tutamfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ihsani ambayo tutamfanyia basi ni kule kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila sehemu wewe ukikaa, jaribu kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na swala za Mtume huwa zinazidi hasa unapofika mwezi wa mfungo sita, kule kumtaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wakithirisha, haina maana miezi ambayo imepita Mtume haswaliwi, Mtume anaswaliwa, lakini unapofika mwezi kama huu kule kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukithirishe, kwa sababu tunapomswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafaidika duniani, na tutakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni wenye kufaidika, kwa sababu tumewajibika katika dunia kwa yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutueleza na amekuja kutufundisha. Tukiyafanyia kazi tutafaulu duniani na kesho akhira.
Ndugu Waislamu, nimesema leo sitochukua dakika nyingi. Nimetarajia ningemaliza kitu saa 7 kamili, lakini nimeona kidogo nimezidisha na dakika 10, saa 7 na dakika 10. Kwa hiyo kwa haya ambayo nimeeleza, ikiwa kuna sehemu nimekosea, nafikiri mimi ni mwanadamu na mwanadamu huwa sifa yake ni sifa ya kuteleza, ni sifa ya hakuna mwanadamu mkamilifu. Ikiwa kuna shekhe atakaa hapa atasema yeye ni mkamilifu, wallahi itakuwa anatudanganya, na hakuna shekhe na hatapatikana leo wala kesho mkamilifu, kwa sababu katika kuzungumza inawezekana kuna sehemu umeteleza na kuna sehemu umezungumza vizuri. Mtu hajijui. Yule ambaye kwamba anakaa chini haswa ndiye ambaye kwamba anajua hapa ameteleza, hapa amepata. Kwa hiyo kwa haya ambayo nimekwenda kueleza, ikiwa kuna sehemu nimeteleza, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad